Welcome to another episode of The Unemployed. Leo tuko Moi Avenue nje ya Rahimtulla Trust Building outside Elegant Exhibition na tuko na one man, nakwambia jina yake.
Martin Maina
Aha.
Kanyiri.
Martin Maina Kanyiri. Mato, unafanya nini tao?
Sasa nafanya ma deliveries na nduthi.
Aha. Na hii biz ya delivery umeifanya kwa muda wa kiasi gani sasa hivi?
Nilianza 2018.
2018.
2018.
Na time ulikuwa naanza, ulianza na pesa ngapi hivi?
Ah, sikuwa na do yoyote, nilikuwa zero.
Na unaanza, ni possible kuanza biashara bila pesa kweli?
Very possible. Si must tuko na do.
Aha.
Yeah, si must tuko na do.
Venye ulianza biz aje?
So nilipigiwa simu na anko yangu akaniambia nikam town nifunze ma deliveries.
Aha. Aha. Aha.
So nilikuwa natembea na mguu tu within town.
Aha.
Yeah.
Na kabla ufanye biz delivery ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa chuo hiyo time. Sikuwa na base ingine.
So, aha.
Sikuwa na base ingine.
Hii ndio biashara ya kwanza ulifanya
Hii ndio ya kwanza nimefanya on my own.
on your own. Na umefanya hii biz kwa muda wa kiasi gani sasa?
From 2018 hadi sahii.
Hadi saa hizi?
Hadi sahii.
Na unaweza sema umeona differences, umeona tofauti kati ya time ulianza na saa hizi?
Tofauti ni kubwa sana.
Kama gani?
Juu nikianza nilikuwa natembea mguu na ilikuwa within town.
Aha.
Sasa niko na bike natoka hadi nje ya town.
Na time yenye ulikuwa unafanya na mguu deliveries za nje ya town ulikuwa unafanya aje?
Nilikuwa inabidi nachukua ma3 na gari.
Na ilikuwa convenience?
Ah, zi zi zi.
Aha.
Niko na waste time juu ya traffic jam vitu kama hizo.
Naona uko na pikipiki yako hapa. Nini ilifanya ukabuy pikipiki yako?
Ndio nikifanya delivery na mguu nilikuwa na traffic inanipata. So unapata before deliver kitu kwa client anakupigia simu kama tano before ufike, unaona. Unapata amejam. So nikawa nikibuy pikipiki yangu naweza kuwa more efficient, naweza kuwa fast.
Ukiwa hauna pikipiki kuna biashara ulikosa?
Aje?
Like tuseme wakati ulikuwa na deliver na matatu.
Ah, mingi sana juu tuseme nimeenda kama Kitengela, napiga wasi kama watano niko nje ya tao. So ni must nibook mat nirudi mpaka tao tena na niende kwa huyo mzee.
Na of course ukirudi Mombasa Road traffic nini, biashara imeenda.
Yeah, napata hiyo busy shine.
Hii kampani yako mko watu wangapi?
Sasa niko peke yangu.
Uko peke yako?
Yeah, niko peke yangu.
Kwa siku hivi bila pikipiki, kwa siku ungetengeneza kama pesa ngapi hivi?
Maybe so nane tao kama ni matu fare. Leo na kesho.
So nane thao na haikuchukua pesa yote kuanzisha.
Eh, nilianza nikiwa zero.
So ndio mtu afanye hii biashara kama yako ya delivery, anahitaji nini kuanza?
Si must tuko na do ati capital ya kwanza. Wewe unaweza kama tao upate mato atakushow vile utaanza hii kitu.
Maclient wako ni kama kina nani?
Kuna maclient wengi tao, kuna manguo, kuna mawatches, kuna ni wengi yani.
Aha. Na kuna mabiashara unaweza sema zinatengeneza pesa mingi kushinda zingine?
Yeah.
Kama gani hivi?
Kulingana ni base gani, kuna base kuna do than zingine.
Kama gani hivi? Kama uko na mfano hivi. Unaweza ambia mtu kaa venye uko busy delivery na umework na clients wengi, watu wanauza masimu, watu wanauza manguo. Kama yule mtu anadai kuuza kitu, unaweza mwambia aanze kuuza nini?
Unaweza mwambia una busy ya manguo, anaingia CBD anachukua nguo anakuja kuuza hapa.
Aha.
Inaweza kuwa fit sana.
Kamkunji, kuna watu wanasema Kamkunji pia inaweza. Kamkunji kwa vipi?
Pia Kamkunji kuna mashimo, hiyo unapata vitu ziko available. So kuna ndio huko chini unauza hapa juu. Huku uptown.
Na kwa mtu ako nyumbani saizi anatazama hii video na angetaka kufanya hii kazi yako, hana pesa, anaona anaweza fanya kazi ya delivery, unaweza mwambia nini?
Akamtuta hao atakuja kwa keja, akamtao apata hata mato atamfunza hii job tu pole pole.
So unasema mtu kama anaona hii video na ako nyumbani na ako na nguvu, anaweza tembea town na hana pesa, anaweza kuja kwako na utamsaidia kutengeneza pesa.
Mimi namuokolea vile atapata do yake.
Na anaweza tarajia kutengeneza kama pesa ngapi kwa siku hivi? 600, 500,
Hata so saba kulingana na hata so saba kulingana na pesa yake ya kurun job.
hata so saba. Kwa hivyo ni bidii ya mtu.
Bidii ya msee.
So kwa saizi kuna opportunity kwa hii kampani yako, unatafuta, now that umesema uko peke yako, unatafuta mtu wa mkono, unatafuta mtu wa kutembea, unatafuta, una haya, una offer job ama kitu kama hiyo.
For now Tapata msee wa tao kutembea delivery za tao, naweza furahi sana.
Kama unatazama hii video, Mato anaulizia kama kuna msee mwenye ako nyumbani na anaweza tembea town, afanye madelivery za town, ukuje utafute Mr. Martin Kanyiri. So mtu anatazama anaweza kupata aje?
Naweza mpea namba ya simu.
Namba yako ya simu ni?
0795.
Ambia kamera pale.
0795 537004.
Na akikuja hapa atakupata.
Atanipata tu hapa hapa.
Martin manze, asante sana for time yako na imekuwa interview mzuri sana.
Sana.